Assalamu alaikum, karibuni Juhys Kitchen. Leo nitawafundisha jinsi ya kutengeneza spaghetti and meatballs. Tamu sana na rahisi kabisa kutengeneza. Unaona eh? Ukitizama hii video mpaka mwisho na wewe utaweza kutengeneza sawa sawa kama hivyo au pia zaidi. Unaona eh? Kwa mahitaji utahitaji kima. Mimi nimetumia hii ya ng'ombe, ni gramu 400 karibia na nusu, imepungua kidogo tu. Unaona eh? Utaweka kwenye bakuli lako kama hivyo. Na sasa hivi utaweka kijiko kimoja cha chumvi, kijiko kimoja cha pilipili manga, bizari nyembamba, garam masala kiasi na pia pilipili nyekundu kiasi. Okay, utavunja yai lako na utachanganya mchanganyiko wako vizuri mpaka kila kitu kichanganyike vizuri. Okay. Na sasa hivi naweka robo kikombe cha parmesan cheese kama unavyoona. Kama unapenda unaweka, kama haupendi cheese usiweke, lakini vizuri kama utaweka hiyo cheese. Sasa hivi uta scoop kijiko kimoja kikubwa cha hiyo nyama yako kama hivyo, na utatengeneza balls. Yeah, balls. Utatengeneza balls kama hivyo. Unaona, alafu utapitisha kwenye unga, alafu utakumta ile excess unga na utaweka pembeni. So utaendelea hivyo hivyo mpaka utakapomaliza nyama yako yote. Okay. Na unaweza ukafanya size yoyote ya meatballs unaotaka mwenyewe. Kama utapenda kama yangu, utafanya kama hivyo. Kama utapenda ndogo zaidi, utapunguza, na kama utapenda kubwa zaidi, basi utaongeza. Haina shida. Unaona kama hivyo. So utafanya hivyo mpaka utakapomaliza kima yako yote. Sasa hivi kama unavyoona meatballs zetu zote zipo tayari. Utaweka mafuta kiasi kwenye pani yako kama hivyo, alafu utaweka zile meatballs zako. Na sasa hivi utazikaanga meatballs zako huku ukizigeuza mpaka ziive. Sasa hivi kama unavyoona zimeshaiva na nitazitoa. Unaona eh? Unaona Iva ndani kama hivyo. Sasa hivi kwenye sufuria utaweka lita 1 ya maji na kijiko kimoja cha chumvi, na nitaweka hii pakti nzima ya spaghetti. Na utaziwacha spaghetti zako ziive. Sasa hivi spaghetti zetu kama unavyoona zishaiva, utazitoa na kwenye sufuria utaweka mafuta kiasi. Nimetumia yale yale ambayo nimefurahia meatballs. Utaweka kitunguu kimoja kilichokatwa katwa, utakaanga mpaka kilainike. Alafu sasa hivi naweka thomo iliyopondwa kijiko kimoja, utachanganya vizuri. Na sasa hivi nitatumia hii Prego ya mushroom and green pepper. Na nitaongezea kikombe kimoja cha maji na nitaongezea humo ndani. Na utaipika sosi yako. Na kama hauna hii Prego unaweza ukaweka tomato tatu ukablend na pilipili boga na ikawa sawa tu, na ukaongezea oregano na chumvi kiasi na pia tomato ya mkebe. Sasa hivi utamimina zile meatballs zako kama unavyoona. Nitaweka hii cayenne pepper kiasi kama kijiko kimoja hivi, kama unapenda, lakini kama haupendi sio lazima usiweke. Sasa hivi utapika tena sosi yako kama kwa dakika tena hivi 3. Na sasa hivi utaweka zile spaghetti zako ndani ambazo ulishapika awali, na utakoroga vizuri mpaka zote zishikane na hiyo sosi. Unaona eh? Sasa hivi spaghetti and meatballs zetu ipo tayari kuliwa. Kama unavyoona hii recipe ni rahisi sana na hizi spaghetti ni tamu sana pia. So kama umependa hii video naomba ulike ili nipate kujua niwaletee mapishi mengine. Usisahau kusubscribe na kubonyeza hiyo kengele ilipo pembeni ili usipitwe na video yote nitakayopost baadaye. Na kama una swali yoyote naomba.